Dispensation of the Father came to a close where the prophet said, "Thus says the Lord," came to a close.
Ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Na hivyo ndivyo unavyoweza kusema baada ya mchungaji maarufu kutokea Afrika Kusini ambaye alifariki dunia Agasti 2021 mpaka hii leo ikiwa ni Septemba 7 mwaka 2022, bado yupo ndani ya chumba cha kuhifadhia maiti kilichopo katika jimbo la Gauteng, Johannesburg nchini humo baada ya kushindwa kufufuka kama alivyoahidi. Siva Moodley ana kundi la wafuasi ndani na nje ya Afrika Kusini na anaheshimika miongoni mwa jumuiya za kidini kwa sababu ya miujiza aliyoifanya wakati wa mahubiri yake pale alipokuwa hai. Mitandao ya Afrika Kusini imeripoti kuwa tangu kifo chake ni takriban siku 400 zimepita. Mchungaji Moodley amehifadhiwa kwenye nyumba ya kuhifadhia maiti iitwayo Martin's Home. Taasisi hiyo iliyoko Four Ways imelipwa ili kumweka kiongozi huyo wa imani katika uangalizi wao, lakini mpaka sasa pesa nyingi zinazidi kuisha, huku dalili za kufufuka kwake zikiwa zimegonga mwamba. Martin Dutoit anaendesha nyumba hiyo ya kuhifadhia maiti. Hivi karibuni amesema anaomba idhini kutoka kwa mahakama ili kuchoma mwili huo, huku ikionekana kuwa hata wafuasi wake wamekata tamaa juu ya ufufuo wake kwa sababu mwili wake haujatembelewa na mtu yeyote kwa zaidi ya miezi 12 mpaka sasa. Inasemekana kuwa mzee huyo alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 53, ambaye alikuwa mwanzilishi wa kanisa la The Miracle Center lililoko kaskazini mwa jiji la Johannesburg. Alifariki dunia Agosti 15 mwaka jana baada ya kuungua. Kanisa lake halijakiri kifo chake kwenye mitandao yao ya kijamii mpaka leo, na akaunti zake za Twitter bado zipo active na kujibu watu kama vile ni yeye. Kwa maoni na ushauri unaweza kuweka comment yako hapo chini. Mimi naitwa Anna Mbawala. Instagram na Facebook tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.